Wangu na washirika wote mkiwa manyumbani na popote kule mliko, ninataka tu niwasalimie katika jina la Yesu, kwa sababu najua ya kwamba Bwana ana mpango mzuri na nyinyi, ana mpango mzuri na maisha yenu katika jina la Yesu. Kuhusiana na janga hili ambalo limekumba dunia, janga la coronavirus, tunaomba Mungu akaweza kutuliza nchi yetu na akaweza kuponya mioyo yetu katika jina la Yesu. Na kama vile tulisikia amri ya rais akisema ya kwamba ni vizuri watu wasikongamane, wasikaribiane na watu waweke measures zote za kujikinga kutokana na huu ugonjwa. Wacha tufuatilie hiyo na tuiweke vizuri na Mungu atatusaidia. Jambo tu ningetaka kusema ni kwamba magonjwa yako na yameishi kutoka wakati wa zamani. Kuna kuwaga na magonjwa ya kufisha, magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kuua, na magonjwa inaendelea kutokea mapya kama vile ilitabiriwa. Kwa hivyo tusichukulie hili jambo kwa mzaha, lakini hata hivyo tujue ya kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe alishinda kifo na akashinda mauti. Biblia inasema katika Isaia 53 ya kwamba alibeba masikitiko yetu, alibeba magonjwa yetu, alibeba kuumia kwetu, na kwa mapigo yake Biblia inasema ya kwamba tumepona. Wale wagonjwa Mungu atawaponya, wale ambao wako na wamekuwa affected na infected na hii virus, ninaomba Mungu akaweze kuwatuliza katika jina la Yesu Kristo. Jambo lingine ningetaka kusema ni kwamba damu ya Yesu iko na nguvu na uwezo juu ya kila viini, juu ya kila shida, juu ya kila tatizo. Na kama kanisa hatutaki kuwa part of the problem, tunastahili kuwa part of the solution. Kwa hivyo unaponisikia ukiwa nyumbani, ukiwa popote ulipo, popote ambapo unanipata ukiwa, ningetaka nikwambia kwamba kuna nguvu za uponyaji ndani ya Yesu. Na afadhali kugonjeka corona kuliko kugonjeka ugonjwa wa dhambi, mtu akufe aende jehanamu. Mtu anaweza kuuawa na corona akiwa ametubu na aende mbinguni, lakini mtu anaweza kuuawa na corona ama na ugonjwa mwingine wowote ule akiwa hajatubu na aende jehanamu. Ningetaka kusema kuna ugonjwa mbaya kuliko corona, na huu ugonjwa unaitwa ugonjwa wa dhambi. Ugonjwa wa dhambi unashika wafalme, unashika walio chini, walio juu, unashika watu wa tabaka zozote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mkosa dini. Neno la Bwana linasema ya kwamba tutubu dhambi zetu, tuungame dhambi zetu, naye Mungu atatusamehe. Kitabu cha Chronicles inasema sura ya 7 ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kutubu na kuacha njia zao mbaya na watafute uso wangu, mimi Mungu nitawasikia kutoka mbinguni, nitawaponya na nitaponya nchi yao. Siku ya leo makanisa haina watu, masoko imefungwa, watoto tuko nao mashule zimefungwa, watoto wako nyumbani, matatu hazitembei, hauwezi kuruka uende nje ya Kenya. Hata wale walikuwa wanagonjeka wanaenda Amerika na India, wakigonjeka leo ni hapa hapa, hakuna mahali wanaenda. Ningetaka niwaambie kwamba katika jina la Yesu ni wakati wetu wa kutubu dhambi na makosa, na sio ile unafiki, sio ile unafiki, ni kutubu kutoka ndani katika jina la Yesu. Na tukitubu kutoka ndani, Mungu ataturehemu, Mungu atatuokoa na Mungu atatubariki. Wacheni niwabariki. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo. Ni ibada ya kwanza Kenya na duniani makanisa kuwa haina watu, yengine yamefungwa na kufuli kutoka gate mpaka choo, kila mahali kumefungwa. Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukaweza kutuhurumia kama nchi, ukaweza kutuhurumia kama taifa, ukaweza kutuhurumia kama dunia. Tuondolee hii janga ya kishetani ambayo inaitwa corona katika jina la Yesu. Ewe corona, ninakukemea uondoke Kenya, uende kabisa katika jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ambayo Bwana amenipea, ondoka Kenya, hama uende kuzimu, ondoka duniani, hauna nafasi hapa. In the name of Jesus. Ninabariki watu wangu wote ambao wananisikia, nabariki wa Kenya wote, rais wetu nakubariki popote ulipo, viongozi wetu katika jina la Yesu, washirika wote wa kanisa hili la Triumph in Christ Ministries hapa ninawabariki katika jina la Yesu. Hapa Maua, Bwana wakumbuke na watende mema.
Wache Jehova akawe nguzo yenu, akawe msaada wenyu wa karibu katika jina la Yesu. Wacha Bwana akawaongoze, akawafunike na akawaweke alama kama vile aliweka Rahab alama ya kwamba hata malaika wa kifo akija hakumuona, aliokolewa pamoja na nyumba yake katika jina la Yesu. Kwa hivyo umewekwa alama na Yesu, korona haitakuona. Korona haitakuona. Umewekwa alama, hautaonekana na korona katika jina la Yesu. Bwana wabariki na Bwana awatende mema. Shalom.